Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu wa Kristo, Bwana asifiwe. Mwanzo nataka kumpongeza Mheshimiwa Salim Mvurya na timu ile ambayo imeandaa kongamano hili hapa. Hili ni kongamano muhimu sana, na mimi ninaamini kuwa hapa, I believe we are preaching to the converted. Kwa hapa sisi sote ni watu wa UDA, ama mnasemaje? UDA, UDA, Rais Ruto, Ruto. Unajua hao wengine walikuwa waoga, sisi ni wanasiasa, wengine kidogo wako kwa serikali, na sisi tutaongea paruanja wazi. Kwanza hii maneno iko madiscussion inaendelea, na nimefurahia vile Mheshimiwa Owen Baya alivyoongea. Hii mambo ya zoning hiyo hatutakubali. Mambo ya zoning hakuna. Manake watu wasema, oh, sisi tuko hapa ni kwetu. Sasa kama tuko tayari, wacha tupambane huko, alafu mbeleni tufanye mazungumzo. Kwa hivyo kama region ikiwa sahihi, tayari tumesikia kuwa pwani wengi wetu walikuwa si wa UDA. Sasa ikifanywa zoning, hii maneno Owen Baya ametuambia itaweza kufanyika. Kwa hivyo kama msimamo tunasema sisi tunataka wanaume tupambane na wanawake kule debeni, hapo ndo tutajua nani ni nani. Kwa hivyo hii maneno ya zoning, Bwana Mheshimiwa Owen Baya na waheshimiwa wote walioko hapa, na ninajua kesho kuna mkutano mkubwa huko, hata mimi nitakuwa huko, na hii maneno yakiongewa mambo ya zoning, na sisi tutatoa zile hisia zetu kuhusu mambo ya zoning. Na mimi niseme pia, kusema ukweli, ma PS wetu, you have done justice hii kutuletea, na naamini sote tumeelewa yale mambo mengi ambayo serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto imetimiza. Sisi tu kule Lamu, na nimwambie Mheshimiwa PS Dagar na Ruweida yuko hapa, ile barabara moja twataka ni ile ya kuconnect kutoka Hindi mpaka kule Kiunga, kwa sababu hiyo ni barabara muhimu kwa uchumi wa watu wetu. Lakini siko hapa tu kuongea habari ya Lamu, mimi nasema tu after this what is next? Na wetu, please open a WhatsApp group ya hawa wote hao 106 ili tuweze kukiwa na function, na serikali ni yetu. Hii mimi huwa ninaona ajabu, sisi tayari tuko kwa serikali, alafu watu watuambie tutoke nje kutafuta serikali, hiyo aingilia akilini? Kwa hivyo sisi tuko ndani ya serikali. Hii maneno watu wengine wanaongea, hii mambo ya kingpin yamepitikiwa na wakati. Hakuna kingpin, kila mtu ana maeneo yake, kila mtu ni kiongozi na kila mtu ana haki. Kwa hivyo sisi msimamo wetu tunamuunga rais wetu, tunajua na Mungu akipenda, na magharibi hii ya Ramadhani, Mungu akipenda, ushindi ni wetu. 2027 ni UDA. Na pia sisi sote ni jukumu letu kusimama na rais wetu, ni jukumu letu kuelezea sera za serikali, ni jukumu letu kuwafahamisha wananchi yale mambo mengi ambayo serikali yetu imefanya. Na ninaamini Sisi sote hapa ikiwa tutafanya kazi pamoja, manake saa yote tunaambiwa umoja ni nguvu, nao sisi ndio tuko kwa serikali, na hakuna mtu atakwenda mahali atuletee ubabe wake pale. Ikiwa ni ubabe, na sisi pia, ama tuna hofu, ama tuna hofu, si serikali ni yetu, rais si ni wetu. Honestly, kutoka uhuru we have never had it so good, na tutakuwa ni wapumbavu kuacha hii nafasi. Watu wote wanaipigania, na sisi ni jukumu. Mwanzo tu kwa Pwani, Secretary General ni mtoto wetu hasa wa UDA, ama mkufurahia hiyo? Na Deputy Party Leader Simi pia ni wenu, na tutahakikisha kuwa polling zifanyike kwa usawa na uhaki, hakutakuwa na mapendeleo. Kwa hivyo kila mtu ajipange kuhakikisha kuwa ameweka mikakati yake vizuri ili apate kuchaguliwa. Mimi najua time ya magharibi imefika karibu, lakini nataka kuwashukuru wale wote walioandaa mkutano huu. Nataka kuwashukuru nyinyi nyote mliofika hapa, maambassador, waheshimiwa, board members, ma chairman na nyote. Tushikane. Hii election is ours to lose if we want, lakini vile mambo inaenda, Mungu akipenda, 2027 mimi ninaamini Rais Ruto atashinda with over 3 million votes margin, Mungu akipenda. Na hii Pwani tutashikana na tutatembea pamoja, all the constituencies za Pwani tutakwenda sote, na hii ndio nataka WhatsApp group ifomiwe, ikiwa tuko mahali tunajulishwa, na sote tuwe pale tupigie debe serikali yetu na rais wetu. Nikimalizia, Rais Ruto, Rais Ruto, na hapa mwasemaje, tuwe na zoning ama hakuna zoning? Mwataka zoning? Hakuna. Basi hiyo ni ujumbe tutamfikishia pia rais, kumwambia watu wa Pwani hii maneno ya zoning hatukubaliani nayo. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante sana. By the way, there is a booklet produced.